Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote, tuko hapa na Esma Platnumz, tuko hapa na Aaliyah, tuko hapa na meya wa jiji la Dar es Salaam na wengine wengi, au sio? Romy Jons pia tuko naye hapa, K Jones pia tuko naye hapa, mke wa Romy Jons na wengine wengi kadha wa kadha. Sasa bwana, ni kwamba jana ilikuwa ni siku ya Idi ambako watu Waislamu waliweza kusherekea katika maeneo tofauti tofauti. Tuliona kina Mwijaku waliweza wao kuchinja mbuzi kwa sababu jana ilikuwa ni Idi ya kuchinja, au sio? Waliweza kuchinja mbuzi. Nadhani tuangalie hapo video Mwijaku akiwa anachinja mbuzi, alafu tuzungumzie kuhusiana na hili tukio la Mama Dangote, Aaliyah, Diamond, Zuchu na hawa kina Romy Jons. So kama ambavyo tumetoka kuangalia jamani, kama ambavyo nawaambiaga kila siku kwamba matukio mbalimbali ya party au event tofauti tofauti hapa kwenye familia ya Mama Dangote, basi utakuta wanamwalika sana Aaliyah. Yani kwenye kila tukio basi Aaliyah lazima awepo. Lakini Zuchu tunafahamu yuko South Africa, lakini hata kama angelikuwa hapa nchini Tanzania basi tusingemuona kwenye hii hafla huenda, kwa sababu ya uwepo wa Aaliyah. Kwa hiyo Aaliyah inavyoonekana ni kwamba kiukweli hii familia inamkubali na inampenda sana. Licha kwamba ni mtangazaji lakini ameshakuwa kama family member. Licha kwamba yeye ni mtangazaji wa media, lakini yeye pamoja na Mchaga OG waga ni watu ambao kiukweli wako karibu sana na hii familia ya Mama Dangote. Sasa kuna picha hapa ambayo imeweza kupostiwa na Mama Dangote, lakini vile vile Aaliyah pia akaenda kuiposti kule kwake na akasema Eid Mubarak, Esma Platnumz, Mama Dangote, Romy Jons, K Jones, Abi Mwajei, meya wa jiji la Dar es Salaam. Lakini vile vile Mama Dangote alikuja tu na kusema alhamdulillah, jana tulipata kusherehekea Idi Madale na mwanangu mheshimiwa meya wa jiji la Dar es Salaam. So hapa alikuwa nyumbani kabisa pale Madale. Huyo akaja akasema kwamba mimi nikiwa na mtoto wa kiume nataka mkwe kama Aaliyah, yani awe akinibembeleza na kujipendekeza mwanangu amuoe. Anasema wewe miaka wakati anajua iko wakati anajua iko nje ya uwezo wangu, mwanangu katulia. Kwamba wacha nirudie, hii ni comment nzuri sana lakini kidogo msinitukane kwa sababu ameandika yeye hovyo, msije mkasema sijui kusoma. Anasema mimi nikiwa na mtoto wa kiume nataka mkwe kama Aaliyah, yani awe akinibembeleza na kujipendekeza mwanangu amuoe. We, anasema miaka wakati anajua kabisa iko nje ya uwezo wangu mwanangu kutulia. Anasema mpaka akirudi kwa sense kuwa hapendwi, lakini alikuwa amesha kwamba mpaka akirudi kwenye sense kuwa hapendwi atakuwa ameshachelewa. E Mungu nipe hata wifi wa hivi. Anasema anataka kupewa moyo wa uongo tu. Anasema kwamba ukweli siko zambi zangu. Lakini akaonyesha kwamba ukweli sio kwa zambi zangu. Unaona bwana. So huyu hapa anasema yeye akiwa na mtoto wa kiume anataka kuwa na mkwe kama Aaliyah ambaye anambembeleza mama mkwe, anampetipeti mama mkwe, anajipendekeza kwa mama mkwe ili tu aweze kuolewa. Lakini sasa ndo hivyo, anajua kabisa kwamba mimi kumtuliza mtoto wangu, kwa sababu mtoto wangu nikiruka njia sana itakuwa ni kazi hiyo, shughuli iko nje ya uwezo wangu. Lakini ndo hivyo, mtoto anataka tu apewe hata moyo wa uongo kwamba utaolewa. Mwingine akaja akasema Aaliyah hana ndugu jamani, anajitahidi kujigonga. Huyu akaja akasema najiuliza hivyo hivyo. Anasema kwamba yani maybe she is orphan. Mwingine akaja akasema kwamba kwani Aaliyah hana kwao, yeye kila siku yupo kwetu tu. Huyu akaja akasema kwamba anabembeleza ndoa kwa sababu kwamba maybe ni yatima, kwa sababu kwamba kwa wake zake yuko, kwa wakwe zake yupo, kwa sababu kwamba sie tu kwamba sie tunajua Zuchu ndo mkwe, Kwa sababu kwamba hana ndugu pia huyo anavyoonekana. Kwa sababu kwamba yani Naidi ndo siku huwa tunaenda salimia ndugu zetu, labda yeye ni yatima. Mwingine akaja akasema kwamba zile nyama sio mchezo jamani. Kwa sababu kwamba jamani simba wetu hayupo. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anasema amependeza sana, mama amependeza. Mwingine akaja akasema hongera sana kwenu. Mwingine akaja akasema wow. Kiukweli mnavutia sana. Aaliyah pia huku kwenye alipoposti comment zimekuwa pia ni nyingi. Esma hapa akaja akamwekea love love. K Jones akaja akasema Eid Mubarak, kwa sababu kwamba anaona mko kwa mama mkwe, kwa sababu kwamba hawa wanatutania, huyu ndo mkwe wao halisi sasa, kwa sababu kwamba hakuna lolote, wanamtumia tu kumvuruga dada Zuu. Anasema hiyo familia haijawahi kumtaka mtu, labda hadi siku Diamond Platnumz akichoka akiwa hana kitu. Mungu amnusuru asije akafilisika. Mwingine akaja akasema najipendekeza, wala hawana hata shida na wewe hao, kwamba hawala hawana hata shida na wewe hao. Mwanamke mzuri usotafuta mwanaume wa maana, ukathaminika, unajizalilisha tu kila siku. So hapa watu naona wamemshushia vichambo kweli kweli Aaliyah, wakiwa wanamdisi kwamba bwana hakupaswa kuwa karibu na hiyo familia, kwa sababu alikuwa anatakiwa atafute mwanaume wa maana ambaye atamthamini, atamjali, atampenda, lakini asivi yeye yuko busy kujipendekeza kwenye familia ya Diamond ili aweze kuolewa, wakati anajua kabisa kwamba hawezi kuolewa. Mna uhakika jamani kwamba Aaliyah hawezi kuolewa pale kwa Diamond? Uweze ukajua, kwa sababu sisi ni tuko nyuma ya kamera. Walioko mbele ya kamera ndo hao wanaojua kila kitu jamani. Sisi tuko mbele ya kamera, walioko nyuma ya kamera ndo hao wanaojua kila kitu. So weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.